Kiburi ni roho ya shetani, hii siyo roho ya Mungu. Na kiburi husababisha binadamu akosane na Mungu, kwa sababu ukifungua katika kitabu cha Mithali 16 mstari wake ni wa 5. Mithali 16 mstari wa 5, maandiko inasema hivi: Bwana huwachukia sana wote wenye kiburi cha moyo, uwe na hakika kwa hili, hawataepuka kuadhibiwa. Kiburi haijatokana na Mungu. Kiburi ni ile kujisikia umeridhika, wewe ni bora kuliko wengine, mafanikio yako ni bidii yako, mahali umefika unaona ya kwamba ni vile ulisoma vizuri, mahali umefika unaona ya kwamba ni vile watu wanakupenda, na mambo yako yote, in all of your achievement, hakuna mahali wewe huwa unasema ni Mungu. Unaonaga ya kwamba vile ulisoma degree, vile umesoma diploma, vile uko na shahada, vile uko na certificate, hizo ndio zinakuinua moyo. Ni kitu ambao kinakuwaga ndani ya mtu ya kwamba kinamletea hali ambayo haieleweki, yani it is a deep pressure. Ka pressure ambao kako ndani yako kanakuonyesha ya kwamba mahali kila kitu ambao umepata ni kwa sababu ya bidii yako. Mungu hapendi watu wenye kiburi. Kwa nini shetani anatumia kiburi? Ni kwa sababu mtu akishapatwa na roho ya kiburi, immediately anakuwaga adui wa Mungu. Na akiwa adui wa Mungu, sasa Mungu anaanzaga kupigana na ule mtu, kwa sababu Mungu anapenda utukufu umrudie, sifa zimrudie, na yeye Mungu hataki kushare his glory with any human being. Kwa hivyo mtu ambao ako na kiburi ako na hatari nyingi. Jambo la kwanza, mtu ambao ako na kiburi hawezi maliza vizuri. Ukiwa na kiburi utamalizia vibaya tu. Ulianza na Mungu, ulikuwa unapiga magoti ukianza na Mungu, ukaenda na Mungu, ukaanza kuona wale wanapiga magoti ni wajinga. Alafu sasa ukapata kila kitu ulitamani. Baada ya hapo kiburi sasa ikainuka, ukaanza kupigana na Mungu, na baada ya hapo Mungu akawa adui yako. Na sasa Mungu akiwa adui yako, kufanikiwa kwako sioni. Ukiwa na kiburi haujuagi ni nani atakuangusha, maana vitu vya kukuangusha ni nyingi sana, maana kiburi huja baada ya mwanguko. Ukiwa na kiburi, baraka ambazo Mungu amekubariki nazo ziko na uwezo wa kukuangusha. Watu wale ambao wanafikiria kwamba wanakuabudu, wanakupenda, wanakutukuza, wako na uwezo wa kukuangusha. Watu wale ambao walikuchagua na kula zao, wakasema ya kwamba ni wewe tu, ni wewe mkubwa wetu, ni wewe mfalme uishi milele, hao hao bado wako na uwezo wa kukuangusha. Mtu yote ambao ako na kiburi, maana hakuwagi na ulinzi wa Mungu, ako na vitu nyingi sana za kumteremsha chini. Ni vizuri pia uelewe ya kwamba mtu ukiwa na kiburi unajifanyaga wewe ni bora sana, na unaonaga ya kwamba kufaulu kwako ni kwa sababu wewe umefanya bidii. Yaani unaonaga it is your muscle, it is your strength. Haurudishagi utukufu kwa mwenye utukufu. Mungu akipigana na binadamu, Mungu anajua sana sehemu ile atagusa wewe usahaulike. Kiburi inaweza kuja kwako na usikufe haraka, lakini iwe ni lesson kwa wengine kwamba huyu mtu alipobarikiwa, alipoinuliwa, alimdharau Mungu, alijipiga kifua. Kuna wale watu ambao walikuwa wameenda kuomba, watu wawili. Mzee mmoja akaenda na kiburi mbele za Mungu, anasema ya kwamba Bwana, kumbuka mimi huwa ninatoa fungu la 10. Bwana, kumbuka mimi huwa ninafunga mara 2 kwa wiki. Bwana, mimi sio kama yule. Kiburi inapuuza wengine. Kiburi inachukua utukufu wote, inarudi kwa ule mtu mmoja binafsi. Kiburi inakufanya hata ukienda kuzungumza na Mungu, unamuonyesha Mungu sio yeye aliumba wale, ni wewe peke yako uliumbwa. Na kiburi sana sana sisi wale ambao tuko kanisani tumeona kiburi. Mtumishi Mungu akimuinua kidogo tu, macho yake vile inaangalia watu inakuwa ni macho ya kiburi, vile Mithali 21 verse 24 inavyosema, macho ya kiburi. Unaona mtu anakuangalia na kamacho ingine ya kukuambia ya kwamba wewe uko chini sana, wewe sikutambui. Kiburi haipendi watu wengine wafanikiwe mpande pamoja. Kiburi inapenda sana kunyanyasa walio chini wasije wakapanda. Hakuna roho nimekuta hatari kanisani kama roho ya kiburi. Mtu ambao alikuwa chini akiinuliwa anasahau ya kwamba ni Mungu amemfikisha mahali ambao amemfikisha. Nimeona watu ambao wanajua kuomba, watu ambao wanajua kufunga, watu wanafunga siku 40, watu wanafunga siku 100, watu wanafunga siku hata 300, watu wanajua ambao kuomba masaa 4 mfululizo. Lakini badala waone Mungu kupitia hiyo kufunga, kupitia yale masomo yao, hiyo vitu zinawaletea hiyo roho ya kujisifu ndani. Akienda mahali anaona watu wakiomba, anawaambia kwamba hamuombi. Unajua Mungu haangaliagi wingi wa maneno. Na unajua pia Mungu haangaliagi ya kwamba wewe saa zile unaponena unatumia misamiati gani. Mungu anaangaliaga unyenyekevu wa moyo. Humble yourself before the Lord and he will lift you up. Ukishajiinua, gojea kamba itafunga wewe miguu, itakushusha, ikushushe, ikushushe mpaka usaulike. Mimi nimewahi sikia sauti za kiburi, the voices of a proudness. Na hizi sauti ni sauti za hatari, ni sauti zinatisha wengine, ni sauti zinafanya watu kuwa watumwa, maana hizi sauti hazikuwagi ni za Mungu. Unasikia mtu akisema ya kwamba siwezi enda kwa hiyo mkutano kama sio mimi, siwezi kanyanga hiyo mkutano. Hizi ni sauti za kiburi. Sauti za kiburi zinasema ni mimi nimekuweka hapa uwe saa hii, kama sio mimi haungekuwa hapa. Sauti ya kiburi inasema biashara zangu, biashara zangu ndio zinakulisha, ndio zimekufanya uishi. Yaani wewe hakuna mahali unaweka Mungu. Ng'ombe zangu, mbuzi zangu, watoto wangu, wewe hakuna mahali unasema ya kwamba hii yote ambao nimepata ni kwa sababu ya aliyeniumba, aliyenitengeneza. Sauti za kiburi zinasema mimi ni mwanaume, I can fight you, I can destroy you. Nilikuokota. Mimi ni mwanaume, utanijua, you know my powers. Sauti za kiburi zinatisha. You will know who I am. I can hire you, I can fire you. Unakutana na boss anakutisha, anakuwekea hali ya hofu, hali ya wasiwasi, hali ya taharuki, mpaka wewe mwenyewe unashindwa ya kwamba yani Mungu ni siku gani utanitoa mikononi mwa huyu mtu? Kiburi. Kiburi imenyanyasa wanaume.
Kiburi imenyanyasa wanandoa. Kiburi inasumbua kanisa. Ukitaka kujua kiburi iko wapi, njoo kanisani. Njoo kanisani. Mzee mmoja amepewa cheo moja tu hivi, anaona wengine wote hawafai, sio kitu, anawadharau, anawapuuza, maana anaona ya kwamba amepata yote juu ya yote. Sauti za kiburi humaliza mtu. Sauti za kiburi hufanya mtu adidimie, na sauti za kiburi humfanya mtu hata wale waliompenda wamuondokee. Watu wakishasoma wewe vizuri, waone hii kiburi chako hatutaweza kukistahimili. Mungu ni wa barabara nyingi. Wanaanzaka kusema ya kwamba vile tutafanya huyu mzee, vile tutafanya huyu mama, vile tutafanya hii kazi, sisi tutaiondokea pole pole, kuepukana na mateso na maneno na huzuni za kiburi. Sikiliza, kiburi hulete aibu. Mithali 11 mstari wa 2. Sikiliza, kiburi kinapokuja ndipo huja aibu, bali unyenyekevu huja na hekima. Kiburi hulete aibu. My friend, kuna hali ambayo itakukujia mpaka wewe mwenyewe ushangae, useme ya kwamba yani mimi mkubwa hivi, mimi pastor ambao nimejaza washirika kanisani mkubwa hivi, ni mimi ninaona haya, sifai kuyaona haya. Maana watu watakuondokea na watu wakikukataa ni kama umekataliwa na kila kitu. Unabaki tu na kiburi yako kwa nyumba. Unabaki ukisema mimi nilipokuwa, hausemi mimi nikiwa, unasema nilipokuwa. Maana kiburi hurudisha mtu square one, unaachagwa tu na maneno. Nilikuwa milionea, nilienda Europe, nikaenda South Africa, niko na degree ya Egypt, nikafanya nikafanya, lakini hiyo kiburi yote haisaidii. Hakuna hata mtoto anataka kusikiliza hiyo historia zako, maana hazijengi chochote. Wanaume wameanguka kanisani, wanaume wameanguka. Wachungaji ambao walikuwa na nguvu nyingi sana za kiroho, neema nyingi sana ya kiroho, wakaanguka kwa sababu kiburi kilipokuja, hofu ya Mungu ikaondoka, dhambi ikachukua nafasi yake, vita kati ya binadamu na Mungu ikaingia, na basi uhusiano ukakatika. Hiyo ndiyo inaitwa hatari ya kiburi. Jambo lingine, kwa nini kiburi huwa inakuja? Kiburi inakuja wakati unapotaka kutukuzwa na wewe unafurahi. Tuelewane? Wewe unataka jina yako iwe kubwa, wewe unataka watu wakutambue, wakuheshimu, wakuinamie, wakuita majina yote duniani. Wewe unataka kila kitu kija kwako. Unasikia unafurahi, wengine wanaumia. Hiyo sifa, hiyo furaha yako ya satisfaction yako yenyewe, hiyo ndiyo huwa inaleta kiburi, na hii ndiyo huwa inaangusha watu. Kiburi ni wakati ule you want to represent yourself to people as God. Unataka watu waone ya kwamba you are the creator. Wewe ni mtu wa opportunities. Opportunities zako ni wewe zote uko nazo. Kiburi ni wakati ambao you cannot represent God to people, you are representing yourself.
Siku hizi nimesikia makanisa hata wakiimba ile wimbo wanaweka majina ya manabii zao. Eh? Mungu sijui wa nani? Sijui nini? Mungu tumia mighty, mighty, mighty fulani sijui nini nini nini. Ule mtu mpaka sasa anaanza kushiriki utukufu wa Mungu. And you cannot share God's glory with you. God, Mungu hataki hiyo ati mnashirikiana utukufu wake. Yaani wewe, sisi ni sisi tunafaa tupeleke utukufu kwa Mungu. Na wewe badala sasa ufikishe utukufu, unaiba ule utukufu barabarani, unasema ya kwamba utukufu huu unanirudia. Hakuna siku utakutana na Mungu. Kiburi huja wakati you exalt yourself because of achievements. Kuna watu Mungu amewabariki kweli, amewapatia neema ya kupata. Ukiona Mungu anakufungulia tu milango tu, ulikuwa unaomba gari, ndio hiyo lango imefunguka. Ulikuwa unaomba plot, ndio hiyo lango imefunguka. Ulikuwa unaomba watoto, ndio hao Mungu amekupatia. Ulikuwa unaomba uwe milionea, ndio hizo pesa zimekuja. Ulikuwa unaomba gari ndefu ndefu kidogo, ndio hiyo Mungu amekupatia. Ulikuwa unaomba lori, ndio hiyo Mungu amekupatia. Sasa those are God provisions. Hizo ni achievement ambao wewe mwenyewe umepata na hazifai kuleta roho ya kuona ya kwamba ni bidii yako ama ni fasting yako. Nimekutana na Wakristo wengi sana ambao wanasema, "Pastor, nilipo fast. Pastor, nilipoomba. Pastor, nilipotoa 10,000 cash, 50,000, 100,000. Pastor, nilipotoa nikapata." Yani there is no God anywhere. Jambo la kwanza, Mungu hahongwi na pesa. Mungu anakujaribu na mali zako, maana nimekupatia, pia wewe unaweza toa. Maana nimekuinua, pia wewe unaweza inua mwingine. Ama nikikuinua ndio unafinyilia wengine wote vichwa. Sifaulu. Hakuna kitu nimeona ya kwamba hatari kama tabia za watu wenye kiburi. Ukikutana na mtu mwenye kiburi, ukimwangalia tu namna hii, kuna design wanakaaga, eh? Ni kama hakuoni ama anakutupia jicho hivi, alafu macho ingine anapoteza. Mioyo yao inakuwaga na uchungu wakati unapofanikiwa, maana hataki umpite, na ukimpita tu hivi mnakuwa maadui. Kiburi inarudisha utukufu wote kwa binadamu, na sana sana huyo binadamu ambao amepokea those achievements. Usione mahali umefika ni bidii yako. Vile hii kanisa imeongezeka Wakristo, sio bidii yangu. Mi nakwambia ukweli mbele za Mungu. Mungu angewaongeza tu hata kama siko hapa. Vile unaona mambo yako ikienda vizuri, watoto wako wanaanza kuelewa shule, sio bidii yako. Peleka utukufu mahali inastahili. Vile unaona ya kwamba hiyo nafasi imefunguka mara ya pili, ulipoteza kazi, mara ya pili tena nafasi ingine imefunguka, sio bidii yako. Peleka utukufu mahali inapostahili. Majina makubwa yasikuzuilie kumwona Mungu. Masomo mengi yasikuzuilie kumwona Mungu. Nimeona kuna watu wameshindwa kuhubiri maana wako na PhD. Wanasema, "Do you know I'm learned?" Sasa hao mapasta wanasema semaje? Eh? Hao mapasta, kelele tu, kelele tu. Do you know who I am? Hiyo ndio majina. Do you know who I am? I can finish you. Kiburi. Kiburi inafanya wanaume ambao wako na familia zao kuwa kama paka inayoitiwa maziwa, kunyenyekea.
Kiburi inakosesha the entire thing ikose amani. Nimeona watu wanajipiga kifua, hawataki kuona Mungu, wanataka kuona zile vitu ambazo wako nazo. Akihubiri lazima aseme ile gari yangu, akihubiri lazima aseme ile mijengo yangu. Na mimi ninakwambia ukweli wa mambo, ulipoanza safari ya kiburi, hapo ndipo ulianza vita na Mungu. Mungu akianza kupigana na wewe, kuna vitu unafaa uelewe. Ukisoma Galatians chapter 6 verse 6, Biblia inasema God opposes the proud and he shows favor to the humble. Galatians chapter 6 verse 6. Mungu anaendaga kinyume cha wenye kiburi na anawapatia neema na kibali wanyenyekevu. Ukipanda kidogo, wacha Yesu apande zaidi na wewe unateremka. Jesus to increase, we decrease. Ukienda mbinguni, kuna wazee wame decrease, the 24 elders wanalala chini wakisema haya maneno: Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. They have decreased. They want to see God. Wanataka kuexperience neema ya Mungu maishani mwao. Na ile jambo ambalo ninataka kukuhakikishia kwamba once you decrease in the ministry, God will increase you with his favor. Ukitaka kupanda katika mambo ya ulimwengu wa kiroho, wewe unateremkaka. Na ukienda mbele za Mungu usiende kama Farisayo, usiende na judgment kwa maombi, ujaji wengine, huyu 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 huyu. Wewe enda kama wewe na ujikose, useme ya kwamba Bwana, nimekuja, lakini nimekuja kama binadamu, nimekuja niseme asante kwa mahali ambapo Bwana umenifikisha. Usikubali kukaa katika misingi ya kiburi. Ukifaulu kwa mambo yoyote ile, usione ni neema yako ama ni nguvu zako. Tumemaliza uchaguzi juzi. Nyinyi wale ambao mmefaulu, usiseme ya kwamba unajua nilizunguka Kenya mzima, unajua nilifanya, niliweka mikakati mizuri sana, unajua nimeangusha fulani na kiburi. No, ninasema ya kwamba usione ni wewe. Kama si mkono wako, mkono wako, ningeitwa nani? Ona, ni mkono wa Jehova umekufanya uitwe vile umeitwa. Tafuteni ibada za shukurani kwa sababu ya hiyo uchaguzi wako. Mwambie Mungu asante, maana hata watu wale walinichagua siwajui na sio wa ukoo wetu, lakini ni Mungu tu aliwashawishi akasema ya kwamba chagueni fulani, sio wewe. Wewe ni kutumika tu, umetumika tu kidogo tu. Juzi nimeona kwa mtandao kuna askofu mkubwa sana huko Tanzania ambao amechaguliwa baada ya siku 6 akafa. Amefanyiwa ibada zote. Ni kwamba ya kwamba Mungu anaweza kukataa uongozi ama uongozi siku 5 kama huyo, na uondoke tu. Na huyo askofu sio kusema amekuwa na makosa, ni kazi yake imeisha. So unaweza chaguliwa na upewe a very short period to serve. Mungu huwa anakataa watu. Ninakwambia ukweli. Mungu anaweza weka wewe kanisani ukae hapo miaka 5 ama miaka 6 akukatae, na hakuna mahali utaenda. Na akikukataa amekukataa. Hata ukisimama kwa madhabahu kwa lazima, atakuketisha tu chini kwa njia zake. Mungu hapendi kiburi. Kiburi sio roho wa Mungu.
Kiburi ni roho wa anasa, ni roho wa shetani ambao kiburi huleta vita na Mungu. Mara mingi ningetaka ujue ya kwamba ukiona mahali unaenda una succeed, usione ya kwamba ati haingefanyika kwa sababu kama haungeenda. Ingefanyika tu. Elijah alikuwa na hiyo attitude ya kusema, Bwana, wale miungu watu wa Baali wameua manabii wote, hata ni mimi tu peke yangu nimebaki. Mungu anamwambia, hiyo macho yako ninajiona wewe tu, niko na manabii wengine wengi ambao mimi mwenyewe nimejiwekea. Kwa store ya Mungu kuna vitu ambazo mtu mwenye kiburi hawezi ona. Kuna viongozi wa maana Mungu amewaweka huko. Kuna watu wakubwa, watu wa heshima Mungu amewaweka kwa store yake, and he is ready to use them. Humble yourself before the Lord, my friend. Nyenyekeeni tu mbele za Mungu ndio Mungu awainue. Jifunzeni kuutafuta uso wa Mungu maadamu anapatikana. Mungu akikuingiza ndani ya ndege, sio wewe umetengeneza hiyo ndege. Mshukuru Mungu ya kwamba kuna yule alitengeneza, kuna yule amechukua pesa yako akakupatia receipt. Lakini ukiingia mahali pale usione ya kwamba ndege ni yako, wafanyakazi ni wako, kila kitu ni chako, so unaishi kwa sababu yako wewe mwenyewe. Mungu akusaidie sana na akutetee. Jaribu sana kushusha roho ya kiburi ndio Mungu aonekane kwako. Kanisa imemalizwa na kiburi. Mungu anakupatia washirika 500. Basi kiburi kinainuka. Unaona ya kwamba hao watu wamekuja kukutafuta. Sio wewe wako na haja na wewe. Ni ujumbe ambao ulipewa ndio wako haja nao. Waje wapokee waende. Ni zile neema ambao Mungu amekupatia kwa hicho kipindi. Nimeona wakubwa sana, watu wakubwa walipata kiburi kidogo, maana Mungu amewatumia, wakaanguka tu. Watu wakubwa wengine wakapigwa marisasi, maana alianza kuingia kwa territories ambazo sio zake. Ukianza kupata kiburi, haujui ni nani atamaliza wewe, maana kila mtu anakuwa adui yako, mbingu inakuwa adui yako na dunia inakuwa adui yako. Alafu unapotezaga vyote, na hakuna kitu mbaya kama kupoteza rafiki. Kiburi ni kitu kibaya, na kiburi hufanya mtu apende sana kuonekana ya kwamba yeye anajua yote. Ukisoma Galatians chapter 6 verses 4, maandiko inasema test your actions. Ujijaribu wewe mwenyewe uangalie ya kwamba je, ninaenda vizuri ama kuna mapembe zimeanza kumea huku. Ninataka sasa nikiona mtu yote ambao anakuwa ninaangusha yeye, ninaangusha yeye, ninaangusha yeye. Test your actions. Jipime vizuri, jielewe vizuri. Anza kutafuta Mungu vizuri. Muulize Mungu maswali. God, where do you want me to be? Wakati wa zamani tukimtafuta Mungu, kuna wengine wetu tulikuwa tunalala chini flat kwa sakafu vile tunaombaga hapa. Unalala flat hivi hata haujali suti. Haujali kama suruali itapatwa na vumbi na uchafu wa kanisa ama uchafu wa mahali unaombea. Kiburi sasa kinapokuja, watu wakiomba unawakondoleaga macho hivi, unasema ai, wanaume wako na shida. Maana kiburi chakuja. Mtumikie Mungu kwa furaha. Nyenyekea. Na unyenyekevu sio kusema ni umaskini.
Usiseme ya kwamba unyenyekevu ni kuwa maskini. Unyenyekevu ni kurudisha utukufu kwa mwenye utukufu. Na kunyenyekea sio kusema uko simple, ati ya kwamba mpaka unadharauliwa na watu, ati huyu mtu unajua ni mnyenyekevu sana. Sio hiyo. Unyenyekevu ni ile hali ambao ya kujua ya kwamba hata kama mimi ni bilionea, it is not because of my power. It is because of the Almighty God. Kanisa, tumalizeni kiburi. Viongozi wa nchi, tuondoeni kiburi. Wadugu, tuondoeni kiburi, ndio Mungu aweze kutuinua. Mwisho nimalizie na hiyo Proverbs 16 verses 18. 16 verses 18. Maandiko husema hivi: kiburi hutangulia maangamizi, roho ya majivuno hutangulia maanguko. Kiburi, the more kiburi, na unajua kiburi inameaga polepole, sio kitu ati itakuja na leo. Kiburi inaanza pale kwa nyumba. Nakuta ya kwamba sasa umeanza kudharau dharau bibi yako, Unaanza sasa kumuonyesha ya kwamba wewe ni wewe umekusanya kila kitu ambacho mko nayo, ni nguvu yako, ni bidii yako, haumuonyeshi bibi yako, mumehansu na yeye. Unatoka sasa kwa bibi, umemdharau huyo ya kutosha, unaenda kwa mashemeji, unawadharau wale mashemeji, unamaliza hiyo. Ukimaliza hiyo tena sasa unaenda sasa unaingia kanisani, unaanza sasa kutoa sadaka kama umeishika namna hii. Sadaka unashika namna hii, shilingi 1000 ama 2000, unatumbukiza pale kwa kitu ya sadaka. Unaanza kiburi inameaga pole pole. Unaanza kupuuza mambo ya maana. Nasema hiyo ni ujinga, hiyo ni upuzi, hiyo tu ni upuzi ya pastor, pastor hajui. Huyu pastor ni mdogo sana, he's very young, he doesn't know anything. Kiburi nakuja pole pole. Sasa ikianza kumea inapata mizizi, alafu inapata stem. Sasa matunda yake ndio inakuraga wewe. Matunda ya kiburi ndio sasa inaanza kukumaliza pole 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 mpaka unaanguka chini. Unabaki na jina Doctor so and so, a very poor man. But few years ago he was a very mighty man, prophet, sijui who and who and who, so and so. He was a great man, but today he is nothing. Hivyo ndivyo kiburi huangusha mtu. Bwana akulinde unapoingia na unapotoka. Bwana akuzingire na wema wako.